Karibu Tuzo Online.
Safari ya wananchi kuelekea nchini Misri kwa ajili ya mchezo wa mwisho hatua ya makundi dhidi ya Al Ahly basi tayari limewasili hapa katika uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere likiwa na baadhi tu ya viongozi, lakini pia sehemu ya benchi la ufundi. Bila wachezaji, wachezaji watafikaje? Basi tutakuonyesha namna ambavyo watakuwa wakiwasili hapa, lakini basi la Yanga lenyewe limewasili likiwa halina mchezaji hata mmoja, wametoka tu baadhi ya viongozi pamoja na benchi la ufundi. Safari ya Yanga kuelekea Misri itaanza leo majira ya saa 11 wakisafiri kupitia Ethiopia kabla ya kuunga ndege ya pili na kuelekea kule Misri ambako huko watafika majira ya saa 7 za usiku wa hii leo ama kesho. Majira yatakuwa yameshabadilika na tarehe itakuwa imekwisha badilika. Itakuwa ni kesho, lakini ni usiku wa hii leo. Sehemu ya benchi la ufundi la klabu ya Yanga, kocha viungo wa klabu ya Yanga ni sehemu ya watu ambao wanawasili mapema zaidi hapa katika uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, tayari kwa ajili ya safari ya kuelekea nchini Misri. Basi limefika lenyewe na wao kila mmoja anawasili kivyake. Wananchi hawataki utani. Unaona mizigo hii ambayo wameibeba kwa ajili ya kuelekea Misri. Moja ya vitu ambavyo vilikuwa gumzo sana Al Ahly anapokuja Tanzania ilikuwa ni namna ambavyo wamebeba mpaka mapipa na wananchi wamekuwa na mizigo mingi kweli kweli ambayo wanasafiri nayo kuelekea ugenini kwa ajili ya kuvana na Al Ahly. Mizigo ya kutosha kweli kweli, wananchi wanataka wakifika huko mambo yawe bulbul. Madude ya barafu hayo wamejikamilisha kweli kweli. Mambo ya figisu figisu hawataki yawakute. Kwema, safari njema. Naam, wakiwa hao na mizigo yao, safari ya kuelekea nchini Misri. Kibwana Shomari, mbavu ya kulia ya wananchi, moja ya mabeki ambao walikuwa gumzo kwelikweli baada ya kauli yake ile ya kusema kwamba kazini kwake kuna kazi, kutokana na kiwango ambacho amekionyesha Kouassi Attohoula Yao. Kibwana Shomari kwenye safari ya kuelekea nchini Misri kupambana na klabu ya Al Ahly kwenye mchezo wa mwisho ligi ya mabingwa barani Afrika. Wananchi watafanikiwa kuibuka na ushindi ama itakuwa tofauti? Basi tutasubiri. Mchezo ni siku ya Ijumaa kuanzia majira ya saa 1 kamili za usiku. Kibwana huyo anaenda zake. Master Gamondi, kocha wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, ni miongoni mwa msafara wa kikosi cha Yanga ambao unaondoka siku ya hii leo kuelekea kule nchini Misri, na kwa hivi sasa hivi ndivyo ambavyo anawasili kwa ajili ya kuungana na kikosi chake, wachezaji wake pamoja na benchi la ufundi. Unaona mzee wa Utopolo akiwa amemsalimia hapo Miguel Gamondi, raia wa Argentina ambaye ameifanya klabu ya Yanga kung'ara kweli kweli na kuingia hatua ya robo fainali kwa mara ya kwanza toka kuanzishwa kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Nickson Kibabage, mchezaji wa klabu ya Yanga akiwa anacheza mbavu ya kushoto ambako pia yupo Joyce Lomalisa, unamwona hapo akiwa naye anawasili hapa airport na mashabiki wa Yanga pia wakiwa wamekuja kumsindikiza na kuwapa sapoti wachezaji wao.
Waziri wa maji ndani ya kikosi cha Yanga Joyce Lomalisa Mutambala akiwa na wasili hapa tayari kwa ajili ya safari ya kuelekea Misri, na mzee wa utopolo naye akiwa anajiandaa miongoni mwa washabiki ambao kwema kwema. Yes, Lomalisa amesalimia tu, anasema hatasema. Kwenye mchezo dhidi ya CR Belouizdad alicheza, lakini baadaye akatoka na kuingia Nickson Kibabage ambaye amekuwa akiingia mara kadhaa ndani ya kikosi cha Yanga na kufanya vizuri. Lakini ukiachilia mbali Joyce Lomalisa, mchezaji mwingine ambaye pia kutoka DRC ama Congo, mzee wa kuchomekea Maxi Mpia Nzengeli, yeye anaonekana hapa akiwa anashuka kwenye gari naye tayari kwa ajili ya kuungana na wachezaji wengine wa kikosi cha Yanga. Nilikujuza hapo awali kwamba wachezaji wa Yanga leo wanashuka mmoja mmoja kwenye magari binafsi baada ya basi lile ambalo huwa linawachukua lenyewe kuja na kuondoka bila kumshusha mchezaji mwingine yeyote. Ukiachilia mbali Maxi Mpia Nzengeli, hapa jirani yangu yupo Augustine Okrah ambaye naye anajiandaa kushuka kwenye gari akiwa na muonekano ule wa kipakome Pacome. Anajiandaa kushuka kwenye usafiri wake huo binafsi ambao amekuja nao hapa airport. Wachezaji wote wamekuja kwa usafiri binafsi. Augustine Okrah akiwa na muonekano wa kipakome Pacome, naye unaona hapo akiwa anashuka, lakini pia Skudu Makudubela, nyota wa kikosi cha Yanga ambaye mzee wa kudansi dansi anasalimiana na mzee wa utopolo, shabiki ambaye amekuja hapo. Wapo tayari kwa ajili ya safari. Maxi Nzengeli yeye ameamua kupiga shortcut na huku tayari anaelekea ndani ya airport. Yanga wanakuambia wao japokuwa tayari wamefuzu hatua ya makundi, lakini watahakikisha huko Misri wanafanya vizuri. Lakini pia Augustine Okrah yeye akiwa anaelekea ndani kwamba huko huko kwa Al Ahly watahakikisha pengine wanapata ushindi, na unamwona Maxi Mpia Nzengeli akiwa amepata picha yake pale, mpiga picha wa Yanga akiwa anamchukua kumbukumbu Ibrahim Bacca. Basi la klabu ya Yanga baada ya kushusha mizigo na sehemu ya benchi la ufundi na viongozi wa klabu hiyo ya Yanga, lenyewe linaianza safari ya kurejea linakopaswa kuwepo na kusubiria mpaka hapo wachezaji watakaporejea kutoka nchini Misri baada ya mchezo wao wa mwisho kwenye hatua ya makundi wakiwa tayari wamekwisha fuzu kwenye hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika.